Aliyekuwa mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Murang'a Bi Sabina Chege, ambaye ni mbunge mteule wa chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, inasemekana ameanza kujutia kugura mrengo wake Raila Odinga na kuweza kujiunga na kambi ya Rais William Samoei Ruto. Bi Sabina Chege inasemekana ameenda hata mbele na kuanza kukumbuka maneno ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambaye ni Bwana Jeremiah Kioni, maneno ambayo aliweza kuwatamkia kwa ya kuwaonya kabla ya kuweza kuondoka mrengo wa Azimio. Nikiweza kumnukuu Bi Sabina Chege kupitia kwa gazeti ambalo liliweza kutolewa hapa nchini mnamo siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023, aliweza kusema hivi: haijakuwa safari nyepesi, wengine wetu tunajutia kuondoka nyumba zetu, ili hali Jeremiah Kioni aliweza kutuonya ile tukaweza kupuuza. Chege aliweza kunena. Bi Sabina Chege ni miongoni mwa wabunge kutoka Mlima Kenya waliokuwa mstari wa mbele pamoja na kidedea kumuuza Bwana Odinga kipindi cha kampeni Mlimani ili kuweza kuibuka mshindi, ili kuweza kujinyakulia cheo kikubwa endapo Bwana Raila Odinga angeweza kutoa ushindi. Mama Sabina Chege aliweza kutia bidii kwa kuuza Raila Odinga Mlimani, sababu Mlima Kenya ndiyo nguzo pamoja na sehemu yenye kura nyingi hapa nchini, ambapo Bwana Raila Odinga alihitaji sapoti ya Mlima Kenya ili kuweza kuingia Ikulu kama rais wa utawala wa tano, mkipenda rais wa awamu ya tano. Hata hivyo, miezi 5 baadaye Bi Sabina Chege alikuwa miongoni mwa wabunge 30 walioongozwa naye mbunge wa bunge la Afrika Mashariki Bwana Kanini Kega kuweza kujiunga na mrengo tawala hapa nchini wa Rais William Samoei Ruto. Picha zao naye Rais William Samoei Ruto pamoja na DP Rigathi Gachagua pamoja naye Sabina Chege, Kanini Kega na wengine ziliweza kusambaa na kuweza kusagaa mitandaoni, huku Wakenya wengi wakiwaita kwamba wao ni wasaliti, wameweza kumsaliti Bwana Raila. Bi Sabina Chege baada ya uchaguzi aliweza kutuhumiwa na viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kwa kula pamoja na kuweza kuhepa na hera za kuweza kuwalipa maajenti wake Raila Odinga kutoka sehemu ya Mlima Kenya.